Haleluya, haleluya, haleluya! Watu wa Mungu, ninawakaribisha kwenye maombi haya maalum ya kuombea siku ya leo ya Jumatano, na msingi wa maombi haya uko katika kitabu cha Zaburi ya 5, Zaburi sura ya 5 ule mstari wa 3. Maandiko yanasema, Bwana asubuhi utaisikia sauti yangu. Bwana asubuhi utaisikia sauti yangu. Asubuhi nitakupigia dua yangu na kutazamia. Asubuhi nitakupigia dua yangu na kutazamia. Daudi anamwambia Mungu kwamba asubuhi ataisikia sauti yake, asubuhi ataomba. Kila siku asubuhi Daudi anasema ataomba, ataipiga dua yake kwa Bwana, na baada ya hapo atakaa akitazamia siku itakavyokwenda, ili aone vile ambavyo Bwana atakavyomsaidia na Bwana ambavyo Bwana atakavyompigania. Kwa hivyo watu wa Mungu, tunawakaribisha kwenye maombi haya. Maombi haya ni maombi ya kukusaidia wewe kuanza na Bwana, ni maombi ya kukusaidia wewe kumiliki na kuitawala siku yako kwa maombi. Ni maombi ambayo mipango na malengo na ratiba zote tulizo nazo katika siku ya leo tunazikabidhi mbele za Bwana, ili Bwana akaanze siku ya leo na Bwana akamalize pamoja nasi siku ya leo. Lakini Mungu akatufungulie milango ya baraka, milango ya neema, milango ya kibali. Nami nataka kuiombea siku ya leo, na kwa maombi haya uamini kwamba yako mambo makubwa ambayo Mungu anakwenda kufanya kwa ajili yako. Nataka ujue mtu wa Mungu ya kwamba Mungu kubadilisha maisha yako ni jambo la dakika, ni jambo la sekunde, ni jambo la siku moja. Katika hizi siku tulizo nazo kwa wiki, kuna siku mojawapo ambayo Mungu anaweza kuitumia kuyabadilisha na kuyageuza maisha yako na ukawa mtu mwingine. Na ndivyo ambavyo ninaamini kwamba kwa siku ya leo, kwa maombi haya, Mungu anakwenda kugeuza, Mungu anakwenda kufanya mambo mapya kwenye maisha yako. Nataka tuombe watu wa Mungu, na omba pamoja nami kwa dakika hizi chache, na hata nitakapomaliza kuomba na kusihi uendelee kuomba, uendelee kulitia jina la Bwana kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye hai, Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu wetu mwenye uwezo na mamlaka, asante kwa damu yako ya thamani, damu yako yenye nguvu, damu yako iliyomwagika msalabani, damu yako Bwana inayotakasa, damu yako inayotuisha. Tunaomba damu yako itusamehe popote ambapo tumekwenda kinyume na kusudi lako, e Bwana, kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Mungu katurehemu, Mungu katusamehe, Mungu katusafishe pale ambapo Mungu tumekukosea. Ninaomba toba kwa ajili yangu na ninaomba toba kwa ajili ya msikilizaji ambaye anatusikiliza popote pale alipo. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nakushukuru Mungu kwamba umetuamsha salama, na wote ambao wanatusikiliza na wote ambao wanatufuatilia, Bwana umetuamsha salama na umetupa siku ya baraka. Asante kwa kutulinda usiku kucha, ukatuepusha na mabaya na hatari nyingi, na Mungu umetuamsha salama tukiwa wazima na wenye afya, kama Daudi ambavyo alikiri ya kwamba asubuhi utaisikia sauti yake, na Daudi akasema ya kwamba asubuhi atapaza sauti yake kwa Mungu wake, ataomba dua mbele za Bwana na kisha atasubiri, atazame kile Mungu atakachofanya. Nasi Bwana, asubuhi ya leo tunakuja mikononi mwako tukikushukuru kwa ajili ya kutupa neema ya kuiona siku ya leo ya Jumatano. Asante kwa ajili ya siku hii ambayo umetupa kama zawadi, nasi tunaamini hii ni zawadi uliotupa ya kuiona siku ya leo, maana tunajua wako maelfu kwa maelfu ya watu ambao walitamani na wangetamani kuiona siku ya leo wakiwa wazima, wakiwa wanaongea, lakini Mungu, kuna watu ambao hawajaiona kabisa siku hii ya leo, lakini kuna watu ambao wameiona siku ya leo ya Jumatano, lakini wako vitandani, wamelala, hawawezi kuongea, wengine wako ICU, wengine wako kwenye changamoto mbalimbali. E Bwana, lakini sisi umetupa neema ya kuiona siku ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu umempa neema ya kuiona siku ya leo ya Jumatano. Nami Mungu narudisha sifa na heshima na utukufu mikononi mwako kwa ajili ya upendeleo na kwa neema yako ambayo imetufunika, na ndipo Bwana tunaipokea siku hii ya Jumatano na kuikabidhi mikononi mwako Mfalme. Kwa maombi haya Bwana tunaiweka wakfu Jumatano ya leo, tunaitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, tunaikabidhi mikononi mwako Mungu uliye hai, tunaikabidhi Jumatano ya leo mikononi mwako na madhabahuni pako Mfalme. Neema yako na kibali chako Jehova na kiwe juu yetu sasa katika siku ya leo ya Jumatano. Ninamwombea msikilizaji ambaye ananisikiliza saa hii, e Bwana, ya kwamba siku hii ya Jumatano iwe ni siku njema kwake, iwe ni siku ya baraka kwake, iwe ni siku ya neema kwake, kwa mamlaka ya Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaitakasa Jumatano ya leo Jehova, nikienda kinyume na mipango mibaya ya adui, hila zote za ule mwovu adui ambazo amezikusudia kwa ajili yetu, ninakwenda kinyume nazo kwa damu ya Yesu, ninakwenda kinyume nazo kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu na uweza, Mungu mwenye mamlaka, ninakabidhi hii Jumatano mikononi mwako, nikiifunika kwa damu ya Yesu, nikiitakasa Jumatano ya leo na kuifunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakwenda kinyume na mipango mibaya ya adui, nakwenda kinyume na kila hila za yule mwovu adui katika jina la Yesu Kristo. Roho zote ambazo ni kinyume na kusudi lako, roho zote za uharibifu, roho zote za kichawi, roho zote ambazo ni kinyume na kusudi lako, roho zote ambazo ni kinyume na kusudi lako, ninakwenda kinyume nazo Jumatano ya leo. Ikiwa kuna ajali zozote ambazo adui amekusudia kwa ajili yetu na watoto wako ambao wanatusikiliza Baba, katika jina la Yesu ninakwenda kinyume na hizo ajali, ajali za namna yoyote Mfalme, ninafunika kwa damu ya Yesu Kristo safari zote ambazo watoto wako wanazo leo, wanapotoka majumbani kwenda maofisini, kwenda makazini kwa kutumia usafiri binafsi, wengine wanakwenda kwenye majukumu mbalimbali, wengine wanatumia usafiri wa ndege, wengine wa boti, wengine wanatumia usafiri wa treni. E Bwana, usafiri wa aina yeyote ile ninaukabidhi mikononi mwako Mungu uliye hai, ninakabidhi mikononi mwako Jehova. Ninakataa ajali zote, ninakataa roho yote ya umwagaji wa damu kupitia ajali katika jina la Yesu. Ninatakasa kila roho yoyote ya uharibifu na roho za ajali hazina mamlaka siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninazifunika kwa damu ya Yesu. Safari zote na njia zote ambazo watoto wako tutapita siku ya leo tunazifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunafunika kila njia, tunafunika kila hatua ambazo tutapiga kwa jina la Yesu katika siku ya leo. E Bwana, zikiwa ni hatua njema za baraka, hatua zenye neema, hatua zenye kibali. Bwana Yesu, ninakataa mabaya yote yale ambayo adui amekusudia kwa ajili yetu siku ya leo. Ikiwa kuna magonjwa adui amekusudia kuyapanda, kila roho za magonjwa na pando la magonjwa ninakwenda kinyume nalo kwa ajili yetu na familia zetu na ndugu zetu katika siku ya leo Jumatano. Hakuna mtu atakayeumwa, hakuna mtu atakayelazwa, hakuna mtu atakayekuwa na changamoto yoyote Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kwa wale ambao wanafanya biashara, ninafunika biashara zao Jehova katika siku ya leo ya Jumatano. Ninakataa kila roho za hasara, ninakataa kila roho za kudhulumiwa, ninakataa kila roho zote ambazo ni kinyume na kusudi lako, kila roho za chuma ulete kwa wale wanaofanya biashara, ninakwenda kinyume na roho zote za chuma ulete kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu, tufundishe ili tupate faida, nasi tunauliza Jehova Shama, ukaingilie kati ili watoto wako biashara zao siku ya leo ziwe ni biashara za faida. Na wako ambao wanatusikiliza, Mungu aliye hai, wamekuwa wana bidhaa lakini hazijapata wateja kwa miaka na miaka, kwa miezi na miezi. Baba, katika jina la Yesu, kupitia maombi haya ninatangaza milango ya baraka ifunguke, milango ya neema ifunguke kwa kila mmoja, mfalme amani ambaye anatusikiliza saa hii na yote yanayowakilishwa kwenye maombi haya, milango ya baraka ikafunguke, milango ya neema na kibali ikafunguke katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu. Mungu, ingilia kati na nguvu zako, ingilia kati na uwezo wako, ingilia kati na kibali chako, ingilia kati na neema yako, ingilia kati na mamlaka yako Jehova, ukatetee watoto wako, ukawapigania watoto wako katika siku hii ya leo Jehova. Vita yoyote iliyoko mbele yetu tunakwenda kinyume na hiyo vita, vita ya uharibifu, vita yoyote ambayo iko mbele ya watoto wako, ninakataa hiyo vita. Ninatangaza neema ya kushinda, neema ya kushinda kila vita, neema ya kushinda kila vita, kila aina ya vita maofisini. Baba, katika siku ya leo ya Jumatano ninanyamazisha dhoruba zote, ninanyamazisha kila vita, ninaamuru kwa damu ya Yesu Kristo, hakuna vita itakayosimama, hakuna adui atakayesimama siku ya leo, maana siku hii imefunikwa na moto kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunafunika Jumatano hii kwa moto, tunafunika kwa damu ya Yesu. Mabaya yaliyokusudiwa hayatatupata, mitego ya kuzimu ambayo adui amekusudia haitatupata, haitawapata watoto wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunatangaza, tunaiamuru siku hii ya leo ya kwamba ni siku ambayo milango mikubwa ya baraka na neema itafunguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante Mungu wetu uliye hai, ninatangaza milango ya baraka.
Ninatangaza milango ya neema, milango mikubwa ya baraka na ikafunguke kwetu siku ya leo. Ninatangaza milango mikubwa ya baraka kwa kila mtu anayenisikia. Ninafungua milango ya baraka, ninafungua milango ya neema, ninafungua milango ya kibali, ninafungua milango ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Yaliyokuwa yameshindikana jana Jumanne, leo Jumatano yakawezekane. Yote yaliyoshindikana kwa namna yeyote ile, Baba, ninatangaza katika siku ya leo ukafungulie milango mikubwa, milango mikubwa ya baraka, milango mikubwa ya neema kwa ajili ya mambo yaliyoshindikana. Yeyote ambaye ananisikiliza saa hii, ambaye kuna vitu vilishindikana, ambaye kuna mambo amekwama, ambaye kuna vitu haviendi kwenye maisha yake, Mungu uliye hai, ninatangaza milango ya baraka, milango ya neema kwa ajili ya mtu huyo, milango ya neema kwa ajili ya mtu huyo. Wako wanaonisikia saa hii wanaomba hawana kazi, e Bwana, leo hii natangaza wakapigiwe simu wakapokee kazi. Wale wasiona kazi, Baba, ninaamuru siku ya leo muujiza wa kazi ukazaliwe, muujiza wa kazi ukatokee, muujiza wa kazi kwa wasio na kazi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wako wagonjwa ambao Bwana wako wamelala vitandani saa hii, siku ya leo Jehova wanyanyue, wanyanyue kwenye hivyo vitanda, wanyanyue kwenye hivyo vitanda kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Wasaidie watoto wetu, wapiganie Bwana, tupiganie, tusaidie, ututetee Jehova Shama katika siku ya leo, siku ya leo ya Jumatano, e Bwana, ikawa ni siku ambayo Jehova habari njema zitatajwa kwetu. Mungu, ninafungua milango ya baraka, ninafungua milango ya neema kwa ajili yangu na watoto ambao watoto wako wanaotusikiliza, ninawafungulia milango ya baraka, ninawafungulia milango ya neema, ninawafungulia milango ya kibali leo hii Jumatano Bwana, leo hii Jumatano Jehova, leo hii Jumatano Mungu uliye hai, ninaamuru ya kwamba Jumatano ya leo milango mikubwa ya baraka, milango ya neema, ninatangaza kustawi, kustawi kwa watoto wako katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Uchawi wa aina yoyote hautafanikiwa. Ninakwenda kinyume na uchawi, ninakwenda kinyume na nguvu za giza ambazo zinasumbua watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu ya Yesu Kristo, kila nguvu za kichawi, kila nguvu za giza ninazinyamazisha, ninazinyamazisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Baba, ninaachilia neema, neema na kibali chako Bwana kwa ajili ya siku ya Jumatano. Ninaachilia baraka zako kwa ajili ya siku ya Jumatano. Ninaachilia neema yako kwa ajili ya siku ya Jumatano. Baba, tukaone nguvu zako Baba, tuone mkono wako ukitupigania kutusaidia wale watoto wako ambao Bwana wanatusikiliza saa hii na wako kwenye nyakati ngumu. Ingilia kati, wapiganie, ingilia kati, watetee, ingilia kati, wasaidie katika jina la Yesu, kwa damu ya thamani wape neema ya kushinda kila vita. E Bwana, Jumatano ya leo Jehova, ninaifunika kwa moto, ninaifunika kwa damu ya Yesu. Chochote kilichokuwa kiwezekane, Mungu natangaza kikawezekane. Kile kilichoshindikana leo Jumatano kiwezekane kwa jina la Yesu Kristo. Kutanisha watoto wako na watu sahihi Bwana, siku hii ya leo Jehova, iwe ni siku ya ushuhuda, iwe ni siku ya kubadilisha historia za watu, iwe ni siku ambayo Bwana watoto wako watasema ni siku ya Jumatano tuliona Mungu akitutetea, ni siku ya Jumatano tuliona mlango ukifunguka. Nami ninatangaza Bwana, mlango mkubwa ufunguke, mlango wa baraka na neema, mlango wa kibali ufunguke, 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 mlango wa fedha ufunguke, mlango wa fedha ufunguke. Milango yote ya baraka ninatangaza ifunguke, ninatangaza iachiliwe. Kila milango ya baraka, kila milango yenye neema, kila milango yenye kibali, ninaamuru ifunguke sasa kwa ajili ya watoto wako. Ninaamuru ifunguke sasa kwa ajili ya kila anayenisikia. Ninaamuru ifunguke sasa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, ingilia kati na nguvu zako, ingilia kati Bwana. Wako ambao ndoa zao zina changamoto, leo Jumatano leta majibu. Wako ambao mahusiano yao Bwana yana changamoto kubwa, leta majibu leo Jumatano. Wako ambao Bwana Yesu kuna vita kwenye biashara zao, leta majibu siku ya leo. Wachilia nguvu ya kujibu, wachilia neema Bwana, wachilia Jehova Shama, leta majibu e Bwana, maana usipotutetea hakuna mtu wa kututetea. Usipopigania watoto wako hakuna mtu atakayewapigania. Baba, ingilia kati Jehova, uwatetee watoto wako. Ingilia kati Jehova, uwapiganie watoto wako. Ingilia kati mfalme amani, ingilia kati Jehova, utupiganie na kututetea katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Yeyote anayenisikia saa hii, ninaamuru milango mikubwa ya baraka ifunguke kwenye maisha yake. Ninatangaza milango ya baraka, ninatangaza milango ya neema, ninatangaza milango ya kibali. Baba, asante kwa siku ya leo. Baba, asante kwa Jumatano ya leo. Baba, asante kwa Jumatano ya leo. Asante kwa Jumatano ya leo, maana kuna milango unafungua. Wako ambao wana Tokwa na machozi Bwana, ninaachilia furaha kwao. Wako ambao wamelia na kuomboleza leo hii Jumatano Bwana, ninaachilia furaha na amani. Wako ambao wanaona haiwezekane, lakini Bwana leo Jumatano ule upako wa kuwezekana na uachiliwe juu yao. Ninauachilia huo upako. Wako waliokata tamaa Baba, ninaachilia nguvu mpya. Wako wasioelewa Bwana, wanaanzia wapi wala wanamalizia wapi. Leo hii Jumatano, mfalme amani, achilia majibu, achilia majibu, achilia majibu na kibali, achilia majibu na kibali, achilia majibu e Bwana, achilia majibu mfalme, achilia majibu Jehova Shama, achilia majibu Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Tunaitakasa Jumatano, ninaibariki Jumatano, ninaibariki Jumatano, ninaifunika Jumatano hii kwa damu ya thamani ya Yesu, kwa damu ya thamani. Watoto wako Mungu akafanikiwe katika siku hii ya Jumatano, wabebeshe baraka, wabebeshe kibali chako katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ingilia kati Jehova Shama, ingilia kati Mungu uliye hai. Asante kwa ulinzi wako Bwana kwa ajili ya siku ya leo e Bwana, asante kwa neema yako Bwana kwenye siku ya leo mfalme amani. Asante kwa ajili ya watoto wetu Mungu ambao wanafanya mitihani tena Baba, katika jina la Yesu, wanafunzi wote mahali walipo tunawakabidhi mikononi mwako Jehova. Leo hii Jumatano Bwana, ingilia kati na neema, ingilia kati na kibali, ingilia kati na uwezo wako, ukatetee Bwana, ukatutetee Jehova, ukatusaidie Bwana, ukatusaidie Mfalme, ukatusaidie Jehova, ukatusaidie Alfa na Omega, katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo. Ingilia kati Bwana, ingilia kati Jehova, utupiganie Jehova, ututetee Mfalme, utusaidie e Bwana, utusaidie Jehova, ingilia kati Mungu, na nguvu zako na uweza wako na kibali chako Bwana, tusaidie kuvuka katika siku ya leo Jumatano. Baba, tusaidie Bwana, tupiganie Jumatano ya leo, iwe Jumatano ya baraka, iwe Jumatano ya kupata habari njema. Ruhusu habari njema Bwana kwa ajili yetu na familia. Ruhusu habari njema Bwana kwa ajili ya watoto wako ambao wanatusikia sasa. Ruhusu habari njema, ruhusu habari njema, ruhusu kibali na neema vitende kazi ya Bwana, ruhusu kibali na neema. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa walioko maofisini wanaofanya biashara leo hii Jehova, wako ambao Bwana hawajajua kwenye hizo biashara ni nini kinafanyika. Wengine ni wajasiriamali, wengine ni wafanya biashara wadogo wadogo. Baba, Jumatano ya leo tunawakabidhi mikononi mwako, tunakabidhi mikononi mwako. Neema yako iwasaidie, neema yako iwapiganie leo hii Jumatano Bwana, majibu ya watu yatoke, watu walio na majibu, watu walio na changamoto za kiafya Baba, achilia majibu, achilia majibu, achilia majibu, achilia majibu siku ya leo Jumatano katika jina la Yesu. Kila maombi ambayo hayakujibiwa leo Jumatano yaachiliwe, leo Jumatano majibu yaachiliwe katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu. Kila nguvu za giza zinaharibiwa, zimeharibiwa. Kila roho za kichawi zimeharibiwa kwa jina la Yesu. Ingilia kati Bwana, ingilia kati Jehova. Asante kwa ajili ya Jumatano ya leo, nami ninaitakasa, nami ninaifunika na kuisemesha Jumatano. Ruhusu watu wa Mungu wafanikiwe, ruhusu watu wa Mungu wafanikiwe, ruhusu watu wa Mungu wavuke, ruhusu watu wa Mungu wasonge mbele kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, achilia neema na nguvu, achilia uwezo wako Bwana, achilia kibali chako Bwana katika siku ya leo Jehova, siku ya leo Mungu ulio hai, ruhusu neema yako Bwana ifunike Jumatano ya leo, ruhusu wingu lako Bwana lifunike Jumatano ya leo, ruhusu kibali chako Bwana kifunike Jumatano ya leo, ruhusu mikono yako Bwana iachiliwe Jehova kwa ajili ya Jumatano ya leo. Baba, achilia neema, Baba, achilia kibali, Baba, achilia uwezo, Baba, achilia nguvu yako katika jina la Yesu kwa siku ya leo ya Jumatano. Ruhusu milango mikubwa, ruhusu milango ya neema, ruhusu milango ya kibali, ruhusu neema e Bwana, ruhusu neema yako Jehova katika jina la Yesu Kristo. Katika siku ya leo Bwana, tuone wema wako, tuzione fadhili zako, tuone ukitenda mambo makubwa, tuone ukiachilia ishara na miujiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa uaminifu wako Baba, asante kwa neema yako Baba, asante kwa siku ya leo Baba, asante kwa Jumatano ya leo Baba, asante kwa milango ambayo unaifungua Jumatano ya leo Baba, asante kwa kibali ambacho unakiachilia Jumatano ya leo Baba, asante maana ni wewe ambao umeachilia baraka kwa ajili ya Jumatano hii Bwana. Ninaachilia baraka kwa kila mmoja, ninabariki Ya mikono yenu. Kila mmoja anayetusikia saa hii, natamka baraka juu ya kazi ya mikono yake, na bariki mikono yake, na bariki afya yako, na bariki uzao wako katika jina la Yesu. Popote ulipo, nguvu ya Mungu inakufikia, inakuhudumia sasa katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Baba, ninakushukuru maana Jumatano ni amani, Jumatano hii ina amani, Jumatano hii ina amani. Hakuna vita, hakuna vurugu, hakuna kukwama, hakuna kushindwa, hakuna kudhulumiwa, hakuna kufeli. Baba, tunakushukuru ya kwamba neema yako ni kubwa, neema yako inatosha kutusaidia, kutuvusha e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Naifunika na kuitakasa Jumatano hii iwe Jumatano ya baraka na neema, na iwe Jumatano ya kibali. Maana Mungu uliye hai, mambo makubwa yakatendeke, milango mikubwa Bwana ikafunguke kwa watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Jumatano ya leo Bwana, ninaamuru mbingu ziwe wazi, neema yako iwe juu yao, kibali chako kiwe juu yao, kibali chako Bwana, kibali chako Mfalme amani, kibali chako Jehova Shama, kibali chako Alfa na Omega, na kiwe pamoja nao. Baba, ninatangaza Jumatano ya ushindi, Jumatano ya baraka, Jumatano ya neema, Jumatano ya kibali. Miliki na kutawala Jumatano yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo. Sifa na heshima na utukufu tunarudisha mikononi mwako Jehova. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Amen. Mtu wa Mungu ambao umesikiliza maombi haya, naomba endelea kuomba, kuimiliki na kuitawala siku yako kwa maombi. Na ukiangalia kwenye YouTube channel yetu, na kuomba uweze kusubscribe pale ili uendelee kuwa mwanafamilia. Na pia tumetuma video kadhaa, jaribu kushare na kulike. Tuma hiyo video kwa marafiki zako na watu wengine, lakini pia ninakuomba uweze kusubscribe hapo kwenye YouTube channel yetu ya Ukombozi wa Familia. Na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Na kama hujajiunga kwenye group letu la ukombozi la kuombea watoto wetu, tafadhali namba hii ya simu ninayokutajia iandike ili uweze kutuma ujumbe huo. Namba hiyo ni 0752966389, 0752966389. Tuma message kwenye namba hiyo na tutakuunga kwenye group letu la maombi kwa ajili ya kuombea watoto wetu. Mungu akubariki na kukuinua na kutakia Jumatano ya baraka, na kutakia Jumatano ya neema, na kutakia Jumatano ya kufungua milango mikubwa ya baraka kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.